Thank you very much. Asante praise and worship media instrumentalist. Thank you very much. Tunaweza kuketi. Tunaweza kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo amenipa kuweza kuabudu pamoja na nyinyi. Mara ya kwanza kuwa mahali hapa, si mara ya kwanza kuwa Nairobi, huwa nakuja tu kutembea ama nikipita nikienda nyumbani. Lakini nashukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya kuwa katika kanisa hili, na nasikia kuheshimu sana neema iliyo juu ya watumishi wa Mungu. Asanteni sana Apostle pamoja na Pastor kwa kunialika. Nasikia tu kunyenyekea chini ya hiyo neema, na wachungaji wote, viongozi wote na wamama wote. Tangu jana tumekuwa na nyinyi na nimesikia kubarikiwa kuwa katikati yenu. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Pastor Everlyn Karuri na Yesu ni Bwana. Nimeokoka na kwa neema ya Mungu ninachunga kanisa liko Mazeras Pentecostal Worship Ministries. Niko chini ya Baba Askofu Dr. Paul Mwaura, ni babangu wa kiroho. Niliombewa wokovu pale wamama wakiwa na mkutano, na nimekaa pale over 18 years bila kubadilisha kanisa, bila kuombewa na mtu mwingine. Nimekuwa pale kwa Baba Askofu pamoja na Reverend Mother kwa miaka hiyo yote mpaka sasa waliponituma nikawa mchungaji, nikatoka kwa hiyo church. Sasa tuko Mazeras, wale wanajua Mazeras, tuko hapo tu kando ya barabara. Ukiwa unashuka kuelekea Mombasa, ukipita Mazeras tu kabla hujafika ule mteremko, tuko tu hapo, kanisa liko hapo, utaiona tu kando ya barabara. Kwa hivyo tuko hapo kwa neema ya Mungu, na nashukuru kwa sababu tumekuwa na watumishi wa Mungu hawa kwa muda. Mara wakija Mombasa, mara nyingi apostle akikuja akialikwa na bishop, tunakuwa pale tunamngojea na tunaandaa mkutano ya Injili. Hata huu juzi pia tulikuwa huko, naamini kuna wengine tulipatana, na hata ile ingine inakuja tutakuwa pamoja. Bwana asifiwe sana. Ya mwezi wa 6 tutakuwa, ya mwezi wa 8 tutakuwa, na pale anakuja kufanyia revivals, na pale anafanyia Injili. Ninaishi katika huo mtaa Miritini Estate, naishi hapo. Kwa hivyo mimi ni mmoja ambaye nasikia kubarikiwa kwa sababu mahali naishi baraka inakuja ya Mungu. Kwa hivyo nasikia kuheshimika sana. Nimeolewa, mimi ni mama, niko na mume wangu anaitwa Henry Karuri, na tuko na watoto watatu wa kiume. Our last born saa hii wako wanamalizia university Mount Kenya hapa Thika, wako hapa Thika. Tumemaliza hiyo maneno. Tumebakisha kulea kanisa la Bwana. Sasa wale wengine wanakujanga watu wakiwa na starehe zao, watulie hapo, tuwape wengine. Bwana asifiwe sana. So tunashukuru. Na asubuhi nimeongea na my husband, yeye ndiye anahubiri, nimemwachia ashikilie kule, na akaniambia nikisimama na nikikutana na wapendwa niwape salamu. Zipokeeni salamu za Mr. Henry Karuri ambaye ni mume wangu. Amen. Na nimebarikiwa sana jana kuwa na wamama tukiongea juu ya maombi, na ninajua tutaendelea kuomba. Hata ile ya jioni naomba Mungu anipe neema nikue. Bwana asifiwe. Ile ya jioni naomba Mungu anisaidie niwe kwa maombi, maana sasa naweza nisiingie sana ndani kwa maombi, lakini ile from saa 10 to saa 12 nikuwe hapo tumalize na nyinyi. Bwana asifiwe. So ninashukuru Mungu, na leo ningependa kwa muda ambao nimepewa tuongee juu ya accessing grace through prayer, ama kupata neema kupitia kwa maombi. Accessing the grace of God through prayer.
Tutachanganya Kiswahili na Kizungu kwa sababu tumesoma lakini tunaishi Mombasa, na Mombasa hiyo ni Kiswahili. Lakini tukija Nairobi tunaingia ile lugha yenye tunaweza changanya mkasikia. Bwana asifiwe sana. So tunataka tuangalie juu ya kuaccess the grace of God through prayer. Na jana nilikuwa naongea mambo kadhaa ambayo nitakuwa ninagusia tukiendelea kwa ajili ya wale ambao hawakuwa juu ya maombi, na nikasema kuna mambo inafanyika wakati mtu anaomba. Nikasema kwamba a prayerless believer is a powerless believer. Mtu ambaye ni mlokole ameokoka na aombi ana nguvu. And the kingdom of God is of power. Ndio maana Mathayo anasema kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. So the kingdom of God is of power. Praise the Lord. Na kama unataka kupata hii nguvu, it is not eating too much ugali. Bwana asifiwe. Mbea jirani yako tumeanza. Kwa hiyo kuja kanisani. Come to church. Praise the Lord. Tumeanza tu, tutafurahia. Tunapenda. Mimi niliokolewa mbali. Pastor amegusia hapa. So hii kitu huwa napenda. Na hii kitu naipeleka. Bwana asifiwe sana. Maana mimi niliokotwa. Niliokotwa. Akaniokota na akanisimamisha. So ninapomshuhudia sinaga uoga. Bwana asifiwe. Vile nilikuwa mjasiri nikikunywa pombe. Apostle hukuwa nikieleza vile nilianza kukunywa pombe. My father alinifundisha, he taught me. Kwa sababu kwetu tulikuwa tunapika ile, kuna baba kwa kijiji kulikuwa kunapikwa ile pombe ya kienyeji. Mimi ni Mkamba, nimeolewa na Kikuyu. So kulikuwa na ile inaitwa karubu. Kikuyu inaitwa muratina. Sijui kwenu inaitwaje. Kitaita inaitwa mbangare. Sasa kila mtu anajua kwa lugha. Babangu anaenda ananunua pombe na kibuyu ya lita 5. Na mimi alikuwa ananipenda. I was the best child because nilikuwa sharp. Sasa anakuja na kibuyu ya 5 liters, anakunywa pole pole, pole pole. Inaisha lakini haiishi kabisa. Alafu ananiita. Ananiambia chukua hii kibuyu kaniwekee ndani. Alikuwa anakunywa nje. Nachukua kibuyu. Iko na kakitu. Sasa nikipeleka kule ndani naenda nikifanya. Niko class 6. Naenda nikimalizia. Nimalizia nikifika huko ndani after 5 minutes naanza kucheka. Babangu anajua lakini haongei. Lakini ndugu zangu wanaona kama nimefurahia kupendwa. Lakini ni kitu inaingizwa ndani. Kuna kitu imeongezwa. Sasa nikajulia hapo. Na nilipojulia hapo nikamaliza shule, nikapita vizuri. Kama ni kusoma nilikuwa nimejua kusoma, lakini nikaingizwa bila kujua. Sasa nilipoolewa nikakuta my husband anaonja kidogo kidogo Tusker. Nikamwambia mzee, ujui wewe, ngoja nikufundishe. Tunaenda kwa club, anafanya kazi, mimi nafanya kazi, tunapigana simu. Tukitoka kazini, uko wapi, uko wapi? Basi tukutane maskani. Maskani ni kwa bar. Tunaenda tunaketi kwa bar. Tunaandaliwa sita kwanza.
Yeye kitambo amalize moja, niko ya tatu. Akikunywa mbili, nimekunywa nne. Na bado namwambia mzee, bado tunaendelea. Sasa hiyo amenunua kreta, amekanyaga, ilikuwa inakanyagwa. Hawako hapa, wako huko. Wewe uliokoka vizuri. Unanunua alafu unawekelea nini? Uju. Tunakunywa hapo, tunakunywa. Mpaka tukitoka hapo tumeshikana mikono. Kila mtu anashikilia mwili. Tunaenda nyumbani. Hiyo ni ndoa. Yako ni nzuri. Yetu ilianza, Mungu aliiokota. Tunaenda tunashikana, tukishikana mikono. Tunaenda nyumbani, ananiambia unasikiaje? Namwambia hey, nasikia vizuri bwana. Hivi ndivyo watu walio na vitu vyao wanakaa. Fika nyumbani na wewe unajua walevi wawili wakifika nyumbani, anaanguka kwa sofa na mimi naanguka kwa ile ingine. Hakuna mtu wa kupika, tulikuwa tumefungwa. Lakini huyu Mungu wa neema, Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu wa neema, neema ikashuka siku moja. Nilipokuwa natoka kazini, tumeahidiana kwamba tukutane maskani. Nikakuta wamama wanahubiri Injili, nikasikia kuna kitu cha tofauti, nikasimama pale nisikize Injili. Akanipigia simu mara ya kwanza, akaniuliza mbona umechelewa kufika? Nikamwambia kuna kitu tunafanya nakuja. Kumbe huku nimekamatwa na Injili. Wamama wakahubiri, wakahubiri, nikaona nimepotea. Sasa mimi nikaokoka. Wamama wakihubiri nikaokoka. Akaningojea kule, sikwenda. Sasa yeye hakukaa, akakuja nyumbani. Alipokuja nyumbani nikamwambia nimekutana na watu wanahubiri na mimi nimesikia kubadilika na nimeombewa wokovu. Akacheka, kaanguka kwa sofa, akaniambia wewe umeokoka wewe. Wewe huwezi okoka. Kesho tuko na wewe hapo, wewe huwezi acha pombe. Nikamwambia nimeokoka na sitakunywa pombe tena. Na hapo ndipo nilipata wokovu. Nilipookoka tu, zile chupa zangu zikachanganywa, hesabu ikachanganywa, akapewa my husband. Alikuwa anakunywa kidogo, alewi. Sasa anakuja akiwa amelewa mpaka anatapika kwa nyumba. Akiniuliza namwambia, ananiambia si ulinifundisha na ukaniachia. Niache. The rest is a story. Nitakwambia siku nyingine, siku ya maombi. Bwana asifiwe sana. So Mungu anakuanga na makusudi na maisha ya kila mtu. Haijalishi ile shimo ambao shetani amekuweka, lakini Mungu akikuhitaji anakutoa hapo, anakuleta katika nuru. Bwana asifiwe sana. So nataka tuangalie mambo ambayo yanafanya tupate kupenya ama tupate access to that grace. Na sana nitakuwa naongea juu ya hiyo neema. Tukipata kujua the way we access to that grace, then I will speak about grace. Ndio ukiomba unamwambia Bwana, neema iliyo juu ya mtumishi wa Mungu na ifanye kazi katika maisha yangu. Ukiomba unamwambia Mungu, neema iliyo juu ya watumishi wa Mungu waliokuja hapa ifanye kazi katika maisha yangu. Wakati Pastor Agnes alikuwa anashuhudia hapa, Roho Mtakatifu akawa ananiambia kama apostle aliomba akiwa Mwatate na Agnes hakuumia kutoka second floor, akabebwa na neema akasimamishwa. Na hiyo neema iko hapa Nairobi, haiko Taita tena. Basi hiyo neema inaweza kutumika, mambo makubwa yakafanyika kuliko hiyo ilifanyika wakati ule. Alikuwa mbali, lakini sasa yuko hapa. Kuna mambo itatendeka, maana neema itapatikana baada ya maombi ya 40 days. Praise the living God. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So nataka tuingie kitabu cha Waefeso. Waefeso mlango wa pili mstari wa 4. Waefeso mlango wa pili kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 8, alafu tutasoma Waefeso Mlango wa 4 pia na mstari wa 7. Kuna msomaji wangu alinisomea jana vizuri, naamini ya kwamba yuko atanisomea. Waefeso mlango wa 2.
Waefeso 2 mstari wa 4. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja auridhishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana alibariki neno lake. Paulo anaongea haya maneno, tunafanya utangulizi kidogo. Anaongea na Waefeso na anawaelimisha juu ya kupokea neema. Bwana asifiwe sana. Na anaongea maneno haya akisema ya kwamba, akisema mstari wa 7, anasema lakini Mungu kwa upendo wake mwingi kwetu sisi, ambaye ni mwingi wa rehema, hata tulipokuwa wafu kwa ajili ya makosa yetu, alitufanya tuwe hali pamoja na Kristo Yesu. Yani mumeokolewa kwa neema. Bwana asifiwe sana. Sisi hatukustahili wokovu, haukukuwa wetu. Sisi tulikuwa tunajulikana kama mataifa. Yohana anathibitisha haya mlango wa kwanza na mstari wa 10, 11, 12. Anasema kwamba nalikuja kwa walio wake. Alikuja kwa walio wake, lakini walio wake wakamkataa. Bali wale waliompokea akawapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. So sisi tukaingilia pale kwa wale ambao walifanyika kwa njia ya rehema na neema. Bwana asifiwe sana. Tukafanyika tuliokuwa tumekataliwa, lakini kwa sababu wale walikataa, Wayahudi walikataa, walimkataa. Sasa wale ambao wanampokea wakapewa uwezo, tukafanyika. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tulifanyika kwa neema, kwa sababu tulifanyika kwa rehema za Mungu, sasa tunaweza kupata upenyo wa kuingia na kuitwa wana wa Mungu, ama kuingia na kufanya kile ambacho maandiko inasema tufanye, kwa sababu tumefanyika wana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa watu wa dhambi, tulikuwa watu ambao tumekataliwa. Wengine walikuwa wako katika hali mbaya, haukuwa unapendwa, hakuna mtu alikuwa anakuona kama ni kitu, lakini kwa sababu ya wingi wa rehema, the mercies of God, wingi wa rehema, we got an access. Praise the Lord. So Paulo anaangazia, anasema ya kwamba sisi tumeokolewa. Sisi tumeokolewa kwa neema. Sisi tumepata upenyo kwa neema. Tukaweza kuitwa wana wa Mungu kwa sababu ya neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikujali, Mungu hakujali vile tulikuwa. Mungu hakukuangalia vile ulikuwa. Wengine tulikuwa wachafu hata zaidi. Lakini neema ya Mungu ilipotufikia, sasa tukapata upenyo, tukapata access. Praise the Lord. Hallelujah. Hatukustahili wokovu, lakini sasa tunashiriki katika haya mambo kupitia kwa neema. Ephesians 4, nimesema tuna lay foundation, tuone tulifikia mahali wapi kupitia kwa neema. Ephesians 4 verse 7.
Waefeso 4 mstari wa 7 unasema, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake.
Anza mstari wa 6.
Mstari wa 6, Mungu mmoja naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Amen. Bwana asifiwe. To everybody God has given grace. Kwa kila mtu Mungu ameachilia neema. So kile unastahili kujua ni kwamba number 1, grace is given. Neema hupeanwa. Bwana asifiwe sana. Mungu alitupatia neema kupitia kwa Kristo. Akafa msalabani, akasulubishwa, tukapata ondoleo la dhambi. Sasa tukapata wokovu kupitia kwa neema, kwa sababu ya neema iliyokuwa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neema hii hupeanwa na upewa mtu aibebe kwa sababu ya watu wengine. Neema hupewa mtu, naomba mtu anielewe. Neema hupewa mtu, akishapewa ile neema inabeba watu wengine hiyo neema, kwa sababu inakuwa kama mafuta inashuka kwa mfereji. Praise the living God. Biblia imesema kwamba to everybody God has given grace. To everybody. So neema Mungu huiachilia kwa mtu. Na tunasema ya kwamba there is a way through prayer where we can access this grace. Nitakuonyesha mambo ambayo neema inafanya ikiwa katika kazi. Bwana asifiwe. Wakati unaomba, Biblia inasema kwamba ask and it shall be given unto you. Hauwezi kwenda kuulizia kitu mahali ambapo haujulikani. Praise the Lord. Kama unaenda kuingia mahali, you must produce something, either your ID. Amen. Kuna sehemu ukiingia ni lazima utoe ID. Kuna sehemu ukienda ni lazima utoe card uswap. Praise the Lord. Kuna mahali ambapo ukienda kulala unapewa card ya kuswap mlango ufunguke. Praise the Lord. So ukiwa umeaccess grace, grace introduces you. Bwana asifiwe. Grace ni label ambao tumepewa kutoka mbinguni to introduce us. Bwana asifiwe. Ukiwa mtu wa Kenya, ujulikane wewe ni Mkenya, ni mpaka uwe na kitambulisho cha Kenya. Ndio watu wanasema mimi ni Mkenya. Bwana asifiwe sana. Na sisi ili tujulikane mbinguni, oh hallelujah, ili tujulikane mbinguni, we must carry an identification. Na identification yetu is grace. Grace gives you a label. Hey! Neema inakupatia kitambulisho. Sikiza nikwambie, mimi si msomaji sana, lakini nimesoma kiasi. Wale ambao wanajua wanajeshi ama serikali yetu, wanajeshi, sana sana wanajeshi wako na lebo hapa.
Praise the Lord. Si ndio? So wanakuwa na lebo hapa. So wakati wanaenda vita, wakati wanaenda kupigana, wanajuana kwa lebo. Wakipiga magoti, wapige magoti, wanataka kupigana na adui kushuti. Hawawezi kumake mistake kushuti mwenzao because there is a label ambayo inawatambulisha. Anajua huyu ni wa kwetu, anajua huyu ni mwanajeshi wa kwetu, huyu ni mwanajeshi mwenzangu. Hata kama manguo inafanana, lakini lebo ina kitambulisho. Nataka niseme wapendwa, tumebeba kitambulisho, tumebeba kitambulisho. Wakati wowote tunaenda tukipiga magoti kuomba, mbingu inatutambua na kitambulisho ambacho ni neema. Nasema mbingu inakutambua kwa sababu ya kubeba kitambulisho ambacho ni neema. Hallelujah. Grace will introduce you. Hey, ndio hiyo imewekwa hapo. Si unaiona? This is a sign of identification. Hii ni alama ya kujuana, alama ya kufahamiana, alama ya kujua huyu ni nani. You cannot make a mistake kwa sababu unajua huyu ametoka wapi. Hivyo ndivyo mbingu inavyotujua. Hata wakati wa maombi ukipiga magoti uanze kuitana, sauti inasikika, wanaona alama ya neema. Nasema wanaona alama ya neema. Mbingu inafunguka, mbingu inafungua masikio, wanasema ngojeni, kuna mtu pale anaomba, amebeba alama yetu, amebeba alama yetu. Mbingu inakuwa makini kukusikiliza. Uliza jirani yako, wewe unajulikana. Uliza jirani yako, wewe je, umebeba? Mwambie, sikia, ngoja nikupatie mfano mwingine wa hawa maskari wetu. Bwana asifiwe sana. Askari ni mdogo, lakini amevaa nguo na ameweka crown hapa na amesimama kwa barabara na magari inapita na yeye haongei, anainua mkono, gari inakuja ya V8 iko na boss vizuri, anainua mkono, kasichana kembamba kanafanya mkono namna hii, gari inakuja ikislow down kwa sababu kuna alama imeongea, kwa sababu kuna alama imeongea. Gari inakuja ya bosi mkubwa inasimama, halafu anafungua mlango, anafuata kale kasichana kadogo ambako kamevaa alama, kamevalia alama. Alama inaongea hata kama mwili ni mwembamba, lakini alama inaongea. Hata kama mwili ni mwembamba, lakini alama inaongea. Anakuja anasimamisha V8. Haleluya. Anasimamisha kasichana akanaga haraka, kanarudi nyuma ya gari. Wewe nifuate tu, maana kuna kitu inaongea, kuna kitu inaongea. Sasa akimzungusha kidogo, watu ambao wamebeba neema, watu ambao wamepata access ya neema kupitia kwa maombi, hawana haraka ya mambo, hawana kushtuka shtuka. They are strong in their faith. Hata mambo ikiinuka, hata majaribu yakiinuka, they are strong in faith. They are strong in faith. They are ready. Wako tayari kupambana na kile kinakuja, kwa sababu wamebeba alama inayowatambulisha. Mbingu inakutambua. Sikiza nikwambie, yule msichana anajua niko na backup, niko na backup nyuma yangu. Hii alama inaongea na inaongea nyuma yangu with a superpower. Kwa hivyo hata kama ni mtu amekuja ako na nguvu namna gani, lakini niko na backup. Haleluya! Hiyo alama inakupatia backup.
Hii nguvu ya huyu, hii nguvu ya huyu inatoka wapi? Na vile alivyo mwembamba, anajua kuna kitu nimebeba, we una. Sasa namsimamisha, namwambia boss, leta driving license yako. Hata haina shida, lakini anaiangalia tu, anaiangalia, anaiangalia, anamsungusha, anamwambia sawa, ingia kwa gari yako, nenda. Praise the Lord. Grace inakupatia introduction. Introduction. Ukienda mahali mbingu inatambua this one. Huyu, mbingu inatambua huyu. Mbingu inajua huyu. Wakati unaitana, mbingu inajua huyu. Mbingu inajua huyu, kwa sababu kuna kitu ambacho umebeba. Inua mkono wako, sema mbingu inanitambulisha. Sema mbingu inanitambulisha. Sema mbingu inanitambulisha. Sema nimebeba kitambulisho ya mbingu. Nimebeba kitambulisho ya mbingu na mbingu inanitambulisha. Patia Bwana makofi mazuri. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Grace. Na wakati unaomba, hiyo grace inaendelea kuongezeka ndani yako. Kama vile hawa majamaa wanapandishwa. Biblia inasema ya kwamba in 1 Peter chapter 3 and verse 16 inasema ya kwamba but grow in grace. So grace grows. Neema ukua. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Grace. Tumesema grace introduces. Na ninaomba kwa maombi haya ya 40 days, may grace introduce you. May the grace of God and the grace that is upon this altar introduce you. Ikutambulishe kwa kazi yako, ikutambulishe kwa biashara, ikutambulishe mahali unaenda, utambulishwe. Hiyo neema ikutambulishe katika jina la Yesu Kristo. Patia Bwana makofi mazuri. Hallelujah. Now grace ambayo tumepewa inatufanya tufanyike watu wa tofauti, to fulfill the purpose of God. To fulfill the purpose of God. Sisi we belong to the kingdom that is of grace. 2 Corinthians 9 and verse 8. Bible inasema kwamba na Mungu anaweza kutupatia neema kwa wingi. And God is able to give us all grace. So the kingdom of God is of grace. Hii ufalme ni ya neema. Inachukuanga watu wasiostahili. Inachukuanga watu ambao hawana certificate. Inachukuanga watu ambao hawana majina. And the grace turns things around. Na wanaanza kuwa na majina. Praise the Lord. Grace speaks. Inachukua mtu kutoka chini. Mahali ambapo elimu, sikia, mimi nilisoma kabisa mpaka nikasaidiwa na my husband kusoma, akanilipia over 300,000 nisome Kenya Methodist University hapa mahali Pastor Agnes alikuwa anashuhudia, na nilikuwa ninakaa vizuri na nimemwachia watoto.
Ili nisome niwe na kazi nzuri, nitafute pesa, tukae vizuri. Nikasoma nikamaliza, nikaweka certificate zangu. Lakini kila nikiingia kwa kampuni kuajiriwa, namaliza miezi mitatu, ninaitwa ofisini na manager. Ananiambia, mwanamke, habari iliyoko ni kwamba hii kampuni haikutaki. Kwani nimefanya nini? Mimi sijui. Lakini oda yenye iko ni kwamba hii kampuni haikutaki. Wananilipa miezi mitatu, wananilipa na bonus zote, na ninaongezewa, na manager ananiambia please pack and go home. Kampuni tatu, kampuni ya mwisho, my husband akaniambia we need to talk, kwa sababu ni lazima kuwe na shida huko kwenu ulikozaliwa Ukambani. Turudi huko tukatafute shida iko wapi. Maana huwezi kupata kazi unalipwa vizuri na unafanya miezi mitatu, na saa ile tunakaa kama tunaanza kufurahia, unafutwa kazi. Sasa tunahitaji tuongee. Tulipoongea hatukupatana. Akaniambia unajua kule kwenu Ukambani kuna uchawi, hao watu wamekuroga. Nikamwambia mimi nimeokoka, niko chini ya neema ya bishop, sijui Mungu anataka nini na mimi. Akaniambia ni sawa, lakini mpaka ufanye kazi. Tukafika mahali akakaa kana kwamba ananikataa. Sikujua ni neema inafanya kazi. Kuna vitu neema ikishuka ndani ya maisha yako vinaanza kuondoka. Bwana asifiwe sana. Ndio nilikuwa na kazi, ndio nilikuwa napata mshahara, lakini sina furaha kwa sababu ninajua kwamba kuna mahali itafika kutakuwa na shida. Tukafika mahali nikawa sitafuti kazi tena, nikakaa kwa nyumba. My husband akaniambia, sasa nitakufungulia biashara, ujaribu biashara kama mimi. Anafanya biashara. Akaenda akafungua duka kubwa, akastock nguo za wanawake, stock nguo za wanawake zikajaa. Nikaita mchungaji, akakuja akaomba. Sasa nikaanza kusema haleluya, Yesu ni Bwana. Miezi mitatu ile biashara hakuna. Akanishika mkono hivi, akanipeleka kwa pastor. Akaniambia mimi nasema hivi, chukua huyu akae hapa, maana huyu sasa ni wa kanisani, akae hapa. Mungu akwambia natakaje na yeye. Aliponipeleka kanisani na akanipa nafasi, nikaambia Mungu, kama uishivyo na neema yako inayofanya kazi kwa haya madhabahu ya Bishop Mwaura yatangaze mimi ni nani katika ufalme. Bwana asifiwe sana. Nilipopelekwa nikakaa pale, ushawahi donetiwa? Ushawahi donetiwa? Unapeanwa bila bei, bila kuulizwa. Ukujange jioni. Kujange jioni. Na si kwamba hana pesa, ako na do. Lakini imefika mahali anataka na kwamba ameshindwa. But I thank God because the grace of God ilikuwa kazini. Kuna vitu vilikuwa vinaondolewa na vitu vingine vilikuwa vinaingizwa ndani ya maisha yangu. Nikakaa chini ya baba askofu, nikakaa pale, ninaona kana kwamba maisha imefika mwisho, kumbe nimeangukia neema ambayo Mungu alikuwa ameiandaa ili maisha yangu yabadilike.
Sema ya kwamba Mungu huachilia neema ndani ya mtu. Ukiangukia hiyo neema, maisha yako yanakuwa tofauti. Bwana asifiwe. Yule wale pale nilikataliwa mpaka familia sema nimesoma lakini nimesoma bure, lakini sasa nikaingizwa kwa neema na neema ikanibeba. Neema ilipoanza kufanya kazi, maisha yangu yakaanza kubadilika. Nikajikuta kumbe nilikuwa sifai kwa kampuni, kumbe nilikuwa si wa kuajiriwa, kumbe nilikuwa nimeitwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Vitu vikaanza kuchipuka ndani yangu ambavyo havikuwa, maana neema ilikuwa kazini. Neema inachipua mambo ndani ya maisha ya mtu. Pale ambapo mambo imefika mwisho, neema inachipua na inakuketisha mahali ambapo unastahili. Ngoja tusome, twende kitabu cha Philemon. Twende kitabu cha Philemon. Philemon imeandika kitabu moja tu, one chapter. Just one chapter. Praise the Lord. Hallelujah. Nisomee Philemon. Philemon mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 8. Hiyo ingine nitaeleza tukiendelea. I am talking about accessing the grace of God through prayer. And I believe that hii kipindi cha neema, God will give you access to a special grace. Not just a grace, but a special one. Mungu akupatie neema ya kipekee. Bwana asifiwe. Neema ya kipekee ambayo itakufanya mahali ulipokuwa pande kiwango. Unajua 40 days are days of liftings. 40 days are days of liftings. Watu wote walifunga siku 40, hawakushuka wakiwa watu wa kawaida. Yesu alipokaa 40 days nyikani, alipotoka, Biblia inasema in Luke chapter 3, ukisoma pale mwisho, watu walikuwa wanamdhania kuwa mwana wa Yusufu. But after the prayer, maandiko inasema kwamba akaingia katika sinagogi, akachukua kitabu, akasoma maandiko inayosema ya kwamba na Roho wa Bwana yu juu yangu na amenipaka mafuta. Akasoma akamaliza, akafunga chuo akaweka chini. Biblia inasema ya kwamba na katika hekalu kulikuwa na mtu ambaye alikuwa ameparalyzed for a long time. Yesu alipomkaribia akamwambia, wewe umepona kwa jina la Yesu Kristo. Watu waliokuwa katika hekalu wakashangaa. Maandiko inasema ya kwamba wakashangaa, wakaulizana maswali, je, huyu siye mwana wa yule mtu ambaye anauza mbao, yule anatengeneza mbao? Je, huyu siye yule tunayemjua? Ndugu zake tunawajua, wazazi wake tunawajua, si ndiye huyu? Baada ya siku 40 kuna mambo itabadilika. Nasema kuna mambo itabadilika. Kuna mambo ambayo yamekuzoea, umedhaniwa dhaniwa, watu wanakudhania dhania, but after 40 days when you are coming down kutoka kwa huo mlima, watakushangaa, waseme si huyu, si huyu ni fulani, si huyu ni fulani, kwani kumetendeka nini? Si huyu ni fulani, kwani kumetendeka nini? Si huyu ni yule ambaye tunamuonanga akienda ile kanisa, kwani kumetendeka nini? Si huyu ni yule ambaye tumemzoea kuja kununua nunua mboga? Si huyu ni yule ambaye tumezoea kuwa na kopa kopa? Si huyu ni yule ambaye tumemzoea na kanguo kamoja? Watashangaa, watasema si ni huyu, watasema si ni huyu, maana hawatakujua, because grace will change you. Grace will change you in the name of Jesus. Elabashaya labahanda. Oh, neema, sikia. Hebu soma mstari wa 8. Anzia mstari wa 8.
Inasema, kwa hiyo Nijapokuwa nina ujasiri katika Kristo kukuagiza likupasalo, lakini kwa ajili ya upendo na kusihi, kwa kuwa ni kama nilivyo Paulo mzee na sasa mfungwa wa Kristo Yesu pia. Nakusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yaani Onesimo, ambaye zamani alikuwa hakufai, bali sasa akufaa sana wewe na mimi pia. Niliyemtuma kwako yeye mwenyewe, maana ni moyo wangu hasa, ambaye mimi nilitaka akae kwangu apate kunitumikia badala yako katika vifungo vya Injili. Mstari wa 14, lakini sikutaka kutenda neno lolote isipokuwa kwa shauri lako, ila kwamba wema wako usiwe kama kwa lazima, bali kwa hiari. Maana labda ndiyo sababu alitengwa nawe kwa muda, ili uwe naye milele. Tokea sasa ni kama mtumwa, bali zaidi ya mtumwa, ndugu mpendwa kwangu mimi sana, na kwako wewe zaidi sana, katika mwili na katika Bwana. Basi kama ukiniona mimi kuwa mshirika nawe, mpokee huyu kama mimi mwenyewe. Na kama amekudhulumu au anamuia kitu, akuandikie hicho juu yangu. Mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe, mimi nitalipa. Sikuambii kwamba nakuwia hata nafsi yako. Naam, ndugu yangu, nipate faida kwako katika Bwana, uniburudishe moyo wangu katika Kristo.
Praise the Lord. Hallelujah. Hapa tunaona watu, three key people, watu watatu. Kuna Philemon, kuna Onesimo na kuna Paulo. Kwa ufupi nieleze, Onesimus alikuwa ni mfanyikazi wa Philemon. Na huyu alikuwa ni slave, he was a slave and he was not a good man. Hakuwa mzuri. So walipokuwa wanaendelea kufanya kazi pamoja, akimfanyia kazi Philemon, wakakosana. Haijulikani walifanya nini. Theologians wanasema aliiba, sijui alifanya nini. Lakini Bible haijasema, lakini walikosana. And then Onesimus ran away. He ran away as a slave. Na alipokimbia akaenda kuangukia mikono ya neema. Bwana asifiwe sana. Akaangukia mikono ya neema. Neema iliyokuwa juu ya Paulo. Paulo akamwombea wokovu. Onesimus akaokoka. Alipookoka akakaa na Paulo kwa kipindi ili Paulo aweze kufanya ile tulisema jana. In prayer there are things that are imparted. During prayer there is impartation. Vitu vya mbingu. Praise the Lord. Things of God zinapatikana in times of prayer. Ha. Kama unataka kibali, magoti. Be persistent in prayer. Ndio maana tukasema kwamba kuna vitu vya mbingu ambavyo vinataka mbingu ifunguke so that heaven can define you. Sasa alipokaa na Paulo, amekaa na Paulo, Paulo akifanya impartation, Paulo akifanya vitu ambavyo tulisema jana, transactions. Unatoa hii unaweka hii, unatoa hii unaweka hii, unatoa hii unaweka hii. Hiyo ndio kazi ya mbingu when you are in prayer. Hiyo ndio kazi ya mbingu. Wakati umezama katika maombi, there is an operation ambayo inafanyika mbinguni ya kuondoa na kuingiza. So akakaa na Paulo. Paul was praying for this man. Paul was preaching to this man. So Onesimus akabadilika. Na alipobadilika, Paulo anaandika barua nzuri sana. Anamwandikia Philemon. Bwana asifiwe sana. Anamwandikia Philemon, anamwambia, naomba ndugu mpendwa, Ni moja ambaye nimekujua na ninajua upendo wako ndani ya Kristo. Mpokee huyu Onesimus. Mwanzo alikuwa akufai, lakini sasa is coming back a different person because of grace. Grace has changed this man. Bwana asifiwe sana. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6 inasema ya kwamba grace has made us to be fellow heirs of the same body and partakers of his promise in Christ through the gospel. So alipopokea maombi, akapokea wokovu, Onesimus became a partaker of the promise of God. Grace changed him. Neema ikambadilisha. Alikuwa fai, lakini neema ikambadilisha. Sasa Philemon anaandikiwa barua, anaambiwa this guy is coming back to you. Na hakuji hivyo. He is coming now as my son. Grace will give you inheritance. Kuna watu, hakuna kitu kibaya kama kutembea ukiwa hujui wewe umezaliwa na umetoka wapi. Hakuna kitu kigumu kama mtoto kukosa kujua wazazi. Lakini maandiko inasema ya kwamba the moment Onesimus alipata ile neema, tayari Paulo akaanza kumintroduce as my son. So when you are receiving him, wakati unapompokea, usimpokee kama mtumwa. Alitoka kwako akiwa mtumwa, but he is no longer a slave. He is my son. So kile ungenifanyia mimi, mfanyie yeye. Hey, Bwana asifiwe sana. Kile ambacho ungeniandalia, kile ungeniandalia. Imagine grace will command things. Itaamurisha vitu ndani ya maisha yako. Neema tu. Neema tu. Kule umezuiliwa, neema itasababisha, ita force milango ifunguke. Neema. Neema itaforce milango ifunguke. Siku moja tulienda kutembelea tajiri mmoja. Kuna kitu tulikuwa tunataka, lakini tukaambiwa pale kwa ile gate hamwezi kuingia mkiwa hamjajulikana mnakuja kufanya nini. Hamwezi kuingia kwa ile gate. Tukasema sisi tutaingia. So sisi tukashikana, tulikuwa wawili, mama wawili. Tukasema tunaenda. Lakini tukaulizana, tumeambiwa ya kwamba kule hakuingiliki, tutaingiaje? Mungu akatupatia wazo, akatuambia fanyeni urafiki na mtoto wa huyu. Kuna shule ambayo walikuwa wanasomea, tulikuwa tunajuana huyo mwalimu. Mimi nimesomea counseling. Sasa wakaniambia, jueni vile mtajuana na yule mtoto kule shule. Mkijuana na yule mtoto atawaingiza kule ndani. So tukaenda hiyo shule, nikaongea na mwalimu, tukaongea na mwalimu, wewe tumepotelea wapi? Oh, tuko sijui nini. Kukawa kuna ibada huwa wanafanya watoto. Alafu akatualika. Alipotualika, tulipoenda na yule mama, tukaanza kuhubiria wale watoto. Tukaanza kuhubiria wale watoto. Kabla tuje kuhubiri, tukaulizia yule mama, yule mtoto wa fulani wa fulani anasoma hapa, tunaweza kumuona, kumuidentify wakati tunahubiri. Mwalimu akasema hakuna shida, lakini make sure kile mnaongea kina make sense. So tulikuwa tuombe tupate neema ili maneno yetu ya make sense. So Mungu akatupatia wazo. So tulipoenda kuhubiri, Tukaanza, katoto ni kasichana kadogo tu, tukaanza kucheza na wale watoto. Sasa mimi nikaita ule mtoto. Nilipomuita ule mtoto nikamshika mkono. Tukaanza kusema kuna wimbo walikuwa wanaimba wakizungusha mkono hivi. Nikaanza kucheza na mpaka nikashuka kabisa, nikashuka tukatoshana. Kakaanza kusmile. Kaanza kusmile, nikajua huyu amesmile. Unajua hawa watoto wa matajiri hawachekangi ovyo ovyo. Hawezi kukuchekesha hivi umkute ati barabarani, Kuna vile wana behave. So alipo smile nikajua hapa neema imeanza kufanya kazi. Huyu mtoto nitawin moyo wake. Tukaendelea hivyo kitambo tumalize saa 6, yule mtoto tulikuwa tumefanya urafiki. Akaniambia jina, akaniambia kwao, akaniambia kila kitu, na akaniambia driver ako karibu kuja kutuchukua. Nikampeleka kwa gari, tukaenda tukasalimiana na driver, alafu tukaachana hivyo. Hatuwezi enda na yeye. So Jumamosi wale watoto wa yule mzee wanafunguliangwa gate wacheze hapo nje. Tukatime hiyo Jumamosi, watoto wakiketi wakicheza hapo nje, tukaenda. Tulipofika pale, yule mtoto aliponiona akanikimbilia, akaja akanikumbatia, na mimi nikambeba. Alikuwa ni mkubwa kidogo, lakini nikajitia nguvu nikambeba. Kamuuliza, habari mzuri, mama yuko ndani na dad? Wako ndani. Oh, tunaweza kuwasalimia? Akasema, hey, karibu karibu karibu. Yule askari akatuambia, lakini hamwezi ingia hapa kabla sijaambiwa niwafungulie. Sasa tukasimama tukashukisha mtoto. Kale katoto kakakimbia ndani kwa mamake, kakaenda kashika mamake mkono. Mama, come I show you, come I show you. Askari si akiona hawa anafungua mlango, anakaa kando, wakapita na mamake. Mamake akamleta kwangu na kwa yule mama, wakatusalimia. Walipotusalimia, msichana akanishika mkono na mama akanishika mkono, tukatembea. Yule askari alikuwa amesimama kwa mlango akaondoka. Sasa nimepewa neema ingine hapa ya kunipitisha kwa lango lilikuwa limefungwa. Kasichana kadogo kakatumika, tukaingia ndani, tukaenda tukaketi, tukapewa juice, tukaambiwa karibuni sana, tafadhali elezeni kile ambacho mlikuwa mnataka. Tukapata access. Praise the Lord. Listen to me. Neema, ukipata access ya neema, this period of prayer, there are doors, kuna milango ambayo ilikuwa imefungwa, na baada ya maombi itakuona milango ya biashara, milango ya kazi, milango ya upenyo itakuona. Ilikuwa imezuiliwa, imewekwa mpaka askari, but because of grace, grace itakushika mkono na milango itakufungukia na utaingia mahali ambapo haukustahili kuingia. Grace makes things easier. Very easy. Bwana asifiwe sana. Na mtu ambaye anatembea kwa neema ang'ang'ani. It works. It makes things to work very easy. Imagine Onesimus amefika kwa Paulo, wamekakana Paulo, sasa amerudishwa kwa Philemon, na anarudishwa akiambiwaje? Nenda na vile ambavyo yule angenifanyia akufanyie wewe. Na tena Paulo akaongezea akasema ya kwamba ikiwa wewe unamdai chochote, put it on me. Praise the Lord. Kuna vitu ambavyo neema itaenda kushughulikia kuanzia leo. Zimekuwa nzito kwako, but kama vile Paulo alisema, kama nakudai chochote, put it at my account, nikija nitalipa. Kuna vitu neema ikishuka katika maisha yako hautaviona tena, hautakutana navyo tena, kwa sababu neema, grace will handle it. Bwana asifiwe sana. Grace will handle. Neema itashughulikia. Neema itashughulikia. Nasema neema itashughulikia. Bwana asifiwe sana. Nitalipa. Put it at my account, in my account.
When I come, nitakuja kulipa. Bwana asifiwe. Grace. Nataka niongee vitu viwili ambavyo tunastahili kupata kufanya. There is that grace of God that comes automatic. Mara ulipookoka kuna neema ilikushukia. But that one is not enough. That one is not enough. Kisikia tunasimama tunahubiri. Nilipoanza kuhubiri, wapendwa, nilihubiri Mazeras nikiwa na kanisa. Mwanaume mmoja akasimama akasema, sisi hatuhubiriwi na wanawake. Kuna dini ambazo hawaruhusu wanawake kuhubiri. Akaniambia life, sisi hatuwezi kuhubiriwa na mwanamke. Nilikuwa kwa open air nachapa injili. Akaongea huko akasema sisi hatuwezi kuhubiriwa na mwanamke. Mimi sikumjibu, lakini nikasema Mungu aliyeniita, I didn't want to be a pastor. Nilisoma nipate kazi tena nzuri ya kukaa bila kushout. Mungu uliyeniita utashughulikia huyu mtu. Akawa anapiga makelele, anapiga makelele mpaka akakuja kanisani. Hapo nje kupiga kelele, mnahubiriwa na mama kitu gani? Dharau. Vile Pastor Agnes amesema, I went to prayer and I went to ask God, uliniita? Nilienda na certificate zangu zote nimebeba hivi na receipt zote za school fees zile nilikuwa nazo, niliokota zote na certificates zote from class 8 mpaka ya huko. Nikaambia Mungu, hii ndio ilikuwa kazi yangu na mimi singedharauliwa, lakini yule jamaa amenidharau mbele ya watu. Show yourself. Nikaomba, and then nikasikia sauti inaniambia, neema yangu inakutosha, neema yangu inakutosha. Hata leo kuna mtu sauti inasema neema yangu inakutosha. Akaniambia, sauti ikaniambia, my grace is enough. Ilikuwa ni siku ya kwanza ya open air. Kesho yake nilikuwa sitaki kwenda kuhubiri. Sauti ikaniambia enda, na yule mtu atakuja na utaona vile nitafanya. So nilienda na uoga kama mwanadamu, lakini sauti ile ilikuwa inanitia nguvu. Nikaenda nikasimama. Masaa ya kuhubiri nikasema inueni mkono. Watu wakainua mikono. Yule jamaa akakuja, jamaa mzuri, amevaa vizuri, akaanza kushout. Nikiwa nimeinua mikono nikasema, kama Mungu ishie, wewe uliyeniita, shuka kwa huu uwanja. Yule jamaa sijui nini ilimbeba, alibeba kutoka kule nyuma akaja kuangushwa hapa mbele yangu, pa! Akaangushwa. Na mimi nikajifanya simuoni, sijamuona. Mbele ambia watu endeleeni kuinua mikono, tunaomba, tunaomba. Ako pale na gaga na gaga na gaga. Naambia Bwana, mfanye agaegae agagae kwa hiyo mchanga, maana hakukuwa na carpet. Akitoka hapo akae kugagaa mchangani. Akabingiria kwa mchanga, akabingiria kwa mchanga. Akiinuka hapo, aliinuka akapiga magoti. Mungu alimuongelesha hapo, akapiga magoti, akainua mikono akasema, mtu wa Mungu, mama niombee. Mpaka leo yuko church. Alienda akabeba, alienda akabeba, aenda, tulikuwa tunajenga, akaenda akatoa pesa, akabeba akaniletea, Shika. Nikamwambia kiburi inakomeshwa na neema. Kule ambako unadharauliwa, neema utaipokea, itakuheshimisha katika jina la Yesu. Kuna watu wanaona una waste time ukija kanisani. Wewe kazi yako wewe ni kwenda tu kanisani. Unaendanga tu kanisani, ushinde kanisani, ushinde. Kwani una kitu ya kufanya? Neema itakuheshimisha. Onesimus akaheshimishwa. Alipokuwa anarudi, hakurudi kama mtumwa, hakurudi kama slave, but because of the grace of God ambayo iliwekwa juu ya maisha yake, alirudi sasa akiwa mtumishi wa Mungu, akiwa ameheshimika, akiwa anatambulikana, akiwa amekuwa introduced na neema. Yeye hakustahili kuongea, lakini neema iliongea. Bwana asifiwe sana. So through grace tunapata kuheshimishwa. Two things ambavyo tunastahili kufanya so that we may continue accessing to this grace. Tuendelee kupenya kwa hii neema. Number one is to have a continuous fellowship with God who gives grace. A continuous fellowship with God. A serious, continuous fellowship. Sometimes we are on and off. Times of prayer, you are on and off. Lakini Mungu anataka tuwe na that continuous fellowship. Fellowship. Hiyo ushirika ndio inaleta growth. Praise the Lord. We fellowship in prayer. We fellowship in the word of God. Hebu nisomee hapo tulikuwa tumetaja 1 Peter 3 and 16. 1 Peter 3 and 16.
1 Peter chapter 3 verse 16. Nanyi muwe na dhamira njema, ili katika neno lile mnalo, nitarudia. Nanyi muwe na dhamira njema, ili katika neno lile mnalosingiziwa wataharishwe wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo.
Nimesoma 1 Peter
Naam.
3
Verse 16.
verse 16. Sorry. Sorry, see ya. Hebu enda second Peter.
2 Peter
Bible inasema,
chapter 3 verse 16.
yeah.
Vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo, katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe.
Hebu rudia tena, nataka kufungua kwa kizungu kidogo.
Nitasoma tena. Vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo, katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjifu wao mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. I think there is a verse ambayo nimemisquote na naamini ya kwamba nitaipata tu tukiendelea. Tutaipata tu. But Bible inasema ya kwamba we grow in grace and in the knowledge of God. Bwana asifiwe sana. Tukue kwa neema Looking for that verse, nime misquote. So I think hapa tuna wasomaji wa Bible. Yes, it is 2 Peter 3 and verse 18. Sorry. 2 Peter 3 and verse 18. Ile verse ya mwisho kabisa.
Second Peter
Peter 3 and verse 18. Niliandika 16, kumbe ni 18.
inasema, lakini kuweni katika neema
But grow in the grace
na katika kumjua Bwana wetu
and in the knowledge of our Lord Jesus, our Savior Jesus Christ.
na Mwokozi wetu Kristo. Utukufu unaye sasa na hata milele.
Amen. Bwana asifiwe. Lakini kuweni katika neema, kuwa. Now our growth, kukua kwetu kunakuja na kuwa na fellowship with God. Nikiwa hapa hatujuani sana. Bwana asifiwe sana. Hatujuani majina, hatujuani kule tunakaa. Lakini nikiendelea kukuja siku baada ya siku, kuna watu tunajuana majina, and then as we continue tutaenda kujuana, tunajuana kikazi, tunajuana unakaa wapi. So we become familiar to one another. Bwana asifiwe sana. Na tunapoendelea kukua familiar, kuna relationship ambayo ina grow. Kuna relationship ina grow. Na relationship ikigrow, trust inaongezeka. Am I talking to somebody? Continuous fellowship, continuous consistency in fellowship with God inakupatia ku strengthen your relationship with God, na pia inakupatia trust. So God can entrust you with his blessings, because the grace that in you can sustain you. Bwana asifiwe sana. So you continue with fellowshipping with God. You continue growing in grace and in the knowledge. Unamjua Mungu zaidi. Unashirikiana na Mungu zaidi. Unakuwa na ushirika na Mungu zaidi. Kumpenda zaidi. Who is the owner of grace? Na unapoendelea na kushiriki, basi Mungu anaweza kukutrust. Because God is looking for somebody to trust him, to trust him na heavenly resources. God cannot invest in you akiwa kuamini. But when you grow in grace, hata ukibarikiwa na milioni 1, you will still be humble before God. You will still kneel down and lift your hands, say, Jesus is Lord. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ambao wakibarikiwa wanabadilisha schedule ya ibada. Mchungaji, time imeenda sana. I want to rush somewhere because my diary imekuwa na program. So Mungu ili akubariki na akuentrust with something, he makes sure that you grow in grace, because that grace will sustain you. You will still be humble. You will still be faithful. You will still love God. Bwana asifiwe. Tuko Kenya, si tuko Kenya? Ambia jirani yako tuko Kenya. Watu wakibarikiwa wanabadilisha kanisa. Si hapa, ni huko. Wanabadilisha kanisa. Hakuna parking. Hiyo kanisa iko na watu. Mchungaji mmoja rafiki yangu ako Gilgil. It's my friend. Simtaje kwa sababu tuko kwa mtandao, lakini anajua.
Niambia siku moja tajiri mmoja alisimama akamwambia, church yako iko na watu wa chini, siwezi kuja kwa hiyo church. Fanya church ipande pande kidogo and then I will come. Hey, mpendwa, continuous fellowship with God itakufanya ukuwe humble. Unaweza lala hapa hata ukija na suit, you can still sleep in the floor and cry to God. Sema, Abba Father, hii mali yote ni wewe umenipa. Usituache kuchemuka tuongee, kwa sababu tutabarikiwa after 40 days, si ndio? Situache kuchemuka tuongee. Hata kama umebeba 1 million katika mfuko wako, bado unaweza kubeba Bible ya mchungaji ukambebea na ukamwambia mchungaji, mimi nitakuwa your keeper. Naweza kubeba. Bado unaweza kuwa usher mlangoni, unapokea watu pale, unakuja unawaketisha. Bwana asifiwe sana. Ni nini nafanyanga hivyo? Wakati umegrow in grace na Mungu ameona umekuwa, now he can entrust you with anything. Anything. Ibrahimu alipokutana na Mungu, wakaanza kutembea na Mungu akimtii, akimtii. Ikafika mahali tumeonyeshwa hapa, akajaribiwa na mtoto wake, akawa kuna kitu anaweza kuzuia kwa Mungu, because the relationship is stronger than stronger. Mungu anamwambia, now I will make a covenant with you. Tafanya maagano na nitaapa kwangu mimi, from today your name is not Abraham, you will be called Abraham. H inasimamia grace. I have seen a man, nimeona mwanamume ambaye naweza kumpa neema na akaweza kuniamini na nikampatia vitu na bado akanirudishia. Bwana asifiwe sana. A continuous relationship, fellowship with God itakufanya grace yako ikue. Your grace will grow. Utakuwa mtu ambaye you are very humble, unanyenyekea wakati wote. Bwana asifiwe sana. And then number 2, kukuwa mtiifu, obedience. Be obedience in God. Obey God. Tii watumishi wa Mungu. They are the ones who carry grace. Na ninashukuru apostle mtumishi wa Mungu, ukatabiri ukasema mwaka ni wa neema, mvua ya neema. Mungu alimuonyesha ukitembea katika kutii hiyo neema, hii mvua itanyesha. Mvua ikinyesha hakuna ukavu. Mvua ikinyesha hakuna kung'ang'ana. Mvua ikinyesha kuna vitu vinachipuka. So haya, hii hapa, hii itakuja mvua ya neema inashuka, it is still there, inanyesha, lakini mpaka ukae chini ya hiyo neema, utii hiyo neema. Mtumishi wa Mungu akisema kuja tuombe, mpendwa, hata kama utakuja ukute wakisema neema, umetii, fika. Bwana asifiwe sana. Hiyo neema itakufanyia kazi. Obedience. Kazi rahisi kutii tu, lakini ni ngumu kwa Wakristo. Sasa inatuzuia baraka, inatuzuia baraka, inazuia Wakristo baraka, mpaka ufanye kazi yako yote ndio kuja kanisani mwisho. Si hapa watu wanakuja mapema, wanakuja polepole, sifa zimeisha, mpaka turudie tena sifa ya pili, Kwa sababu umekuja kuchelewa, angalau tuweze kupenya, hiyo anga yako iweze kupenya, because wewe unakuja ukiwa umemaliza kufua, lakini kesho asubuhi na mapema, kunyeshe kusinyeshe, uko radhi uvae karatasi ya nylon kwa kichwa, nywele isinyeshewe, ukimbie kazini. Lakini mahali unapokea neema, mpaka ungojee mvua iishe ndio uje. Praise the Lord. Hey. Tarudi Mombasa tu jioni, hakuna shida. Tarudi tu Mombasa. Bwana asifiwe sana. Obedience. Obedience. That will make grace to work. I pray that hiyo isink. Hasa kwa wamama, let it sink. You need grace. Kwa ndoa yako unahitaji neema, ukae kwa hiyo ndoa. Wewe si wa hiyo familia. Ule Kikuyuni sisi tunaitwa watu wa nje. Si ndio, Mrs. Karanja? Watu wa nje. Mikutano ikifanyika ni neema ishuke uitwe. Kwenu ni kuzuri. Shukuru Mungu. Lakini watu wote wa nje wakae nje, watu wa ndani watengeneze mambo. It will take you grace ili ukaribishwe kwa kile kikao. Once wametambua neema yako, they will call you, you will pray for them. And then baada ya hapo watadecide kama watakutoa ama hawatakutoa, because according to the prayer ambayo umeomba. Lakini kama umebeba neema utakaa. Bwana asifiwe sana. So tunahitaji neema tukae hapo. Na inapatikana, it is there. Unahitaji neema, mume wako ajue kwamba huyu ni mke wangu. Unahitaji neema. Wanaume wanaga shida sana. Jana tuliongea Intepa. Umpikie chakula aseme asante mke wangu. Unahitaji neema. Wengine wanakulanga mtura huko kabla hawajafika nyumbani. Na anataka akija akute mambo iko sawa. So kama haujapokea neema, utaendelea kulia ukisema mume wangu ni mbaya, mume wangu ni mbaya. Lakini si mbaya, it's their nature. Bishop wetu anatuambianga ya kwamba hawa mwanzo walikuwa wanakaa na wanyama. So unahitaji grace kumiliki that ndoa ikae vizuri. Unahitaji neema. Wanaume mlio hapa, unahitaji neema kukaa na mke wako. Wengine wetu ni vimbelembele. Hata ukimkataza kwenda kwa jirani utamkuta yuko huko. Si nilikukanya wewe, nisitaki kuona na fulani. Unamwona ndio huyo. Akijua unakuja ndo nasema wacha nikimbie, mume wangu anakuja. Ndio unakuta hakuna sapa, na kama ndio inapikwa sukuma imekatakatwa kama inakimbia. Ukiona mke wako anakatakatiwa sukuma kwa kibanda, inakuja ikiwa imekatakatwa, mketishe chini, ongea naye. We acheni kukatakatiwa sukuma kwa kibanda. Tunaongea juu ya neema. Ni lazima mambo yetu yawe tofauti. Sukuma ya kukatakatwa. Ni nani amekuoshea? Ni nani amekuoshea? Nani amekuoshea mama? Umeaminije ile maji ambayo imeosha? Unaweza kwenda ukapikia watoto wako. Uvivu. Nunua sukuma katakata. Ni kazi rahisi. Tuna kazi rahisi. Waru uchambuliwe, carrot uchambuliwe, sukuma ukatakatiwe, kitunguu Nyama ukatakatiwe. Basi wewe uliitwa uwe msaidizi wa aina gani? Si hata huyu anaweza nunua zikiwa zimetengenezwa akaenda akamalizia. Tupo jamani, tupo. Kwa sababu sisi ni watu wa neema, tuishi maisha tofauti na watu wengine. Wacha watu wakuone, they admire the grace that is in you. Bwana asifiwe sana. Angalia Sara, mke wa Ibrahimu. Biblia inampatia kama mfano. Anasema alikuwa amenyenyekea kiwango cha kuita mume wake bwana wangu. Halafu wewe unangoja mpaka bwana aje ndio umutayarishie hapo, umutengenezee. Kwanza huku kwetu, huku kule Mombasa wapishi watu wanajua kuandaa. Huku ukatekate kabeji inakatakatwa inakatakatwa, hata kama imekatakatwa kitunguu haijaiva unaweka tomato, tomato haijaiva unaweka kabeji, alafu unaongeza na maji na unaweka na Royco na unafinika, ungoje itokote kama githeri. Hey, si ungeukie mama aliye karibu na wewe, ambie mama, neema ikufundishe. Tito mlango wa 2 mstari wa 11 anasema na neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu wote, nayo inatufundisha. Neema ikufundishe, kufundishe tu, angalau uwe mtu wa tofauti, that people may admire your salvation. Lakini uko hapo hata ulizwangi na watu wa plot unaendanga wapi, wanaonanga unachomoka kama Al-Shabaab. Hawajui unaendanga wapi, hawajui. Maana Biblia inafichwa. Siku hizi ziko kwa simu, unabeba tu simu yako. Watu wa plot hawajaijua kama hiyo plot iko na ndugu ameokoka. Maana wewe huo unachomokanga tu. Neema ya Mungu kusaidia wacha kuchomoka. Neema ya Mungu ifunuliwe kwako. Kuna neema ambazo zimefichwa, lakini baada ya siku 40 Bwana afunue hiyo neema, afunue hiyo neema katika jina la Yesu. Hiyo neema ifunuliwe, watu waanze kuona mtu wa tofauti. Hapana kuchomoka chomokanga hivi, watu hawajui unaenda wapi, baadaye unarudi ndio wanasikia mdundo, sasa amerudi. Jirani, kwani ulikuwa umeenda wapi? Ah, nilikuwa nimetoka kidogo. Nilikuwa nimetoka tu kidogo mimi. Yaani watu hawaja kujua. Kama neema inakutambulisha, let other people wavutiwe na neema yako. Bwana asifiwe sana. Wacha watu wavutiwe. Mimi nilipopata hii neema, mume wangu alikuwa analewa sana. Sasa siku ile niliingia praise and worship, nikitoka kwa mazoezi akanifungia nje. Nimechelewa saa 2:30 usiku kwa sababu ya practice, nimechelewa. Nikakaa nje na kitabu yangu ya tenzi nikaficha. Mimi si mtu wa kuongea mambo yangu na majirani. Mimi nasengenyanga na Mungu. Huwa tunaongeanga na Mungu. Nikaketi hapo. Sasa nikaketi saa 2:30, saa 3, saa 4, saa 5. Huyu jamaa afungui. Sasa nitalala hapa nje. Kesho ni Sunday. Nikaambia Mungu, kama wewe uishivyo, nisaidie nitoke hapa. Maana jirani wa kwanza ameniuliza, kwa nini unakaa nje? Wa pili ameniuliza. Sasa wamelala, wakitoka mara ya pili kwenda kujisaidia, wanipate hapa, watajua kuna shida. Nilipoomba Mungu akaachilia vituko huko ndani. Watoto mapacha, kama ule mtoto alikuwa ameshikwa hapa mdogo tu, wanataka kunyonya mama, wanataka mama yao. Mungu akakoroga watoto, akakoroga. Baba akashindwa atafanya nini. Wamekataa maziwa, hawataki, wanataka maziwa ya mama yao. Akafungua huo mlango mara moja, akanishika mkono, Giza ndani. Akaniambia, sikia, kesho tunaandamana na wewe, twende kwa hiyo kanisa nikaone huyo mchungaji ambaye akili yake hajui kama umeolewa na kama una watoto. Mimi nikaona, kwanza nikasikia kushtuka, lakini nikaambia Roho Mtakatifu, kama amekubali kwenda kanisani, iwe ni kwa uzuri ama ni kwa ubaya, tangulia, akiingia kamata yeye. Sasa asubuhi akaamuka, anapenda kuvaa, Pastor Agnes anamjua, anavaa jeans na sport shoe na t-shirt nzuri kabisa, alafu ana bounce, ni mrefu kiasi na bounce. Tukienda watoto wanamwambia, daddy, watu watakucheka kanisani. Yule mkubwa ndiye anaongea, hao wengine hawajui kuongea. Tunasaidiana. Amenibebea mmoja, mimi nimebeba mwingine. Yule mkubwa anamwambia, daddy, utachekwa. Watu watacheka kanisani. Yeye amenyamaza tu. Tulipofika akaketi nyuma kule nyuma. Mimi nilikuwa nimeingia praise and worship, nikaketi kwa praise and worship. Tukafanya ibada, mchungaji akasimama. The grace of God was at work. Aliposimama akahubiri, nikasikia kama mvua inanyesha kwa church. Wakati watu wamenyamaza, kama mmenyamaza na kila mtu ameketi, akasimama kutoka kule nyuma anakuja mbele. Akili yangu ikaniambia kwisha, pastor, utajua ujui. We, akakuja. Yaani watu wanamwangalia tu, na watu walikuwa wanamjua. Yaani niliambia mama, watu walikuwa wanamjua kwa sababu yeye ni alikuwa naturally, alikuwa na ile rudeness. Akiwa wewe unauza tomato, alikuwa anapenda sana kununulia tomato ama ninunulie avocado. Lakini atakuja kwa kibanda yako, aangalie tomato zinatoa maji, ashike moja tu itoe maji, atafinya finya zote zitoe maji. Na kwambie mama, kama hujui biashara funga, maana hizi vitu haziuziwi watu. Huwezi uzia watu tomato zinatoa maji, hizi zimeoza. Utaketi hapo ukiongea, lakini atakwambia hata ukitaka nitakulipa na sitabeba. Sasa wamama kadhaa hapo walikuwa wanamjua. Nikaanza kusikia wanaongea. Kumbe mimi nilipoinama hivi nikiona pastor anakuja kupigwa, jamaa alitembea, alipofika katikati ya kanisa akapiga magoti, akainua mkono. Watu wakashangilia. Pastor akamwendea hapo, akamwombea wokovu. Bwana asifiwe sana. Akamshika mkono, akamleta hapa mbele, akamkumbatia. Akasema na mke wake yuko wapi? Mke wake ameingia praise and worship juzi. Nikasimama hapo, bwanangu ameokoka, mume wangu ameokoka, vile ninavyojua alivyo ameokoka. Nikasema neema inabadilisha. Leo tunapoongea neema imeongezeka kuongezeka mpaka leo amesimama ndiye anahubiri. Praise the living God. Hallelujah. So ukiwa na obedience na kuendelea kukua na Mungu kwa ushirika, this grace will continue to grow. And the more it continues to grow, tumesema ya kwamba now God can entrust you. Naweza kukupokeza vitu vya mbingu ukaanza kuvifurahia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame.